Leo niko na Nasir Khalfan hapa, tunazungumza vile ambavyo kuelekea dirisha kubwa la usajili. Tayari zimebaki mechi chache sana kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Kwa hiyo tunazungumzia kile ambacho kama tathmini kwa upande wa Young Africans, lakini pia kwa upande wa Simba Sports Club. Udhamini mkubwa sana tunapewa na KP Auto Color, wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja, ambao wanapatikana pale Ilala mkabala na Machinga Complex, lakini mzigo popote pale ulipo watakutumia, na wanauza rangi bora kabisa kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint, ambapo kuna rangi mbalimbali za magari kama ina 2K, Metallic, NC, Tina, Hardener, Puti, zote unaweza kuzipata pale kwa bei nafuu kabisa. Na wanaskani rangi kwa kutumia kompyuta, yani kama kuna rangi ya gari ambayo unahitaji pale na umeikosa, basi ukifika nayo pale wataskani, watachanganya rangi kutumia kompyuta na watakupatia rangi yako bila kukosea. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao. Tumsikilize Nasir Khalfan kile ambacho anakizungumza kuelekea dirisha kubwa la usajili. Nimekutafuta leo tuzungumzie kidogo tathmini vile ambavyo ilivyo kwa vikosi upande wa Young Africans, Simba Sports Club ambavyo vina mashabiki wengi. Mpaka sasa ligi imebaki michezo michache. Tayari tunaona kuna tetesi za sajili mbalimbali. Tukianzia kwa upande wa Young Africans, kwa hivi sasa tunaona akihusishwa makocha mbalimbali kutua pale Young Africans. Kwa wewe kwa upande wako, unadhani Young Africans kama inatafuta kocha kwa ilivyo sasa, inatakiwa ipate kocha wa aina gani?
Of course kocha mzoefu kiasi fulani. Unajua kuongoza timu kama Yanga sio kitu rahisi, kuongoza timu kubwa, timu yenye pressure kubwa kama ile, pressure yake inakuwa tofauti na kuongoza club za madaraja ya kati, na sio tu kwa ajili ya pressure ambayo inatoka nje ya uwanja kwa maana ya mashabiki, lakini kucontrol pia hata dressing room ya club kubwa kama Yanga, pressure yake inakuwa tofauti, haswa wakati mnapitia kwenye nyakati ngumu. Unakuta kwenye club fulani la madaraja ya kati mnaweza kupoteza mechi ya kwanza, ya pili, ya tatu, lakini bado kocha ukawa unapata support ile ile na pressure sio kubwa ndani mule kwenye dressing room. Lakini kwenye club kubwa kama Yanga mkikuta mnapigwa mechi ya kwanza, ya pili, tayari hata wachezaji kama kocha hupo strong enough wanaweza wakadoubt juu ya uwezo wako, na hiyo pressure ikikuanza kukuvaa taratibu unaweza kujikuta unakosa control ya dressing room. Kwa hiyo nafikiri uzoefu ni kitu ambacho kinamata sana kwa kocha yoyote ambaye anaongoza klabu kubwa, lakini uwezo pia unahitajika, uwe uzoefu, lakini na kocha awe na uwezo na matakwa ya mpira ya kisasa yanayohitajika.
Na tukiangalia kwa mfano Moalin sasa hivi ndo anakaimu kwa nafasi yake. Tunaweza kusema kwa upande wa Young Africans atakuwa ameiwini.
Amewin vipi yani? Ameiwin vipi?
Yuko nayo sawa Young Africans uzito wake?
Yani kuwa sawa, yani kwamba anatosha
Anatosha.
Sasa hiyo unajua anategemea. Yeye karithi hii timu kutoka kwa Pedro Gonçalves. Kwa amekuja ameingia hapa mwishoni mwa msimu, kwa hawezi akafeel ile pressure ya kama kocha ambaye atakuja kukabidhiwa kwamba hichi ni kikosi chako kwa season nzima. Pressure yake inakuwa tofauti na hawa makocha ambao wanakabidhiwa timu kwa ajili ya kuibeba timu katika kipindi fulani. Hii Moalin hajaenda pre-season na hii timu, hajasimamia usajili wa mchezaji yoyote. Kwa hiyo amerithi hii squad na Yanga wanataka wavushe hapa kumalizia mwishoni mwa season. Kwa hiyo hakuna mpango wowote mkakati ambao wamefanya na Moalin wa muda mrefu. Na ndio maana hata ukiangalia Yanga inavyocheza haina utofauti sana na inavyocheza chini ya Pedro Gonçalves. Kwa hiyo nafikiri kuna ugumu wa kukabidhiwa timu kama ile mwanzoni, unaenda nayo pre-season. Kuna wachezaji watakuwa wapya wameingia, wewe ndio unatakiwa kutafuta namna ya kuwaingiza wachezaji na waweze kunufaisha timu na jinsi ambavyo timu itakuwa inavyocheza vile, watu wote wanaangalia kila kitu, yani kupitia, yani kinachofanyika chote ni kutokana na uwezo wako. Kwa hiyo nafikiri hiyo ni kazi tofauti na kuibeba timu katika nyakati fulani fupi ya kuivusha timu katika kipindi fulani. Hiyo vingi unakuwa unarithi kutoka kwa yule kocha ambaye umemkuta.
Nasri, kwa unavyoitazama Young Africans kuelekea msimu unaofuata kutokana na malengo yake pengine kimataifa, sajili za aina gani au maeneo aina gani yanatakiwa kuboreshwa zaidi?
Nafikiri wanahitaji namba 6. Wanahitaji namba 6 mwenye quality. Kuna standard kwenye lile eneo ndani ya Yanga alisha set Khalid Aucho. Nafikiri Wanahitaji namba 6 mwenye hiyo level, mchezaji ambaye atakuwa anaweza kucontrol game ya mpira vizuri. Ni muhimu sana kuwa na aina hao wachezaji saizi, mchezaji ambaye atakuwa na set rhythm ya timu, nyakati gani timu yataka haraka, nyakati gani slow up mashambulizi, lakini bila mpira awe na hiyo awareness ya kujua kulinda center backs wake. Siku hizi mara nyingi ma fullback huwa wanatumika kwenda kushambulia. Kwa hiyo ni muhimu sana. Sasa hizi naona wanakosa namba 6 mzuri. Fos Duke anawakokota hapa na pale, lakini kiasili Duke ni mchezaji ambaye anapenda zaidi timu ikiwa na mpira kusogea eneo la juu, na sio connector mzuri kwenye level ambayo Khalid ashawahi kuwapa Yanga. Kwa hiyo nafikiri wanahitaji namba 6 mzuri, lakini wanahitaji namba 10 pia. Huyo Okello anaonekana ni kama anatokea pembeni alafu anaingia ndani. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye starting position yake ni pembeni, sio lile eneo la namba 10. Kwa hiyo anahitaji namba 10 mzuri, namba 10 ambaye atakuwa anajua maeneo ya kuoperate na kuuliza maswali magumu kwenye kiungo cha timu pinzani, kudeliver quality passes za mwisho nzuri. Kwa hiyo anahitaji mchezaji mwenye hiyo level. Na uzuri Yanga hapa katikati wameshapita wachezaji wengi, kwa hiyo hata ukiwaambia umuhimu wa wachezaji wao wenyewe watakuwa wanajua kulingana na wachezaji ambao walishawahi kuwa nao wao wenyewe. Kuna nyakati hapa msimu uliopita tu walikuwa na Aziz Ki. Aziz Ki ni mchezaji ambaye aliset level ya juu ndani ya Yanga, lakini waliwahi kuwa na Faisal Salum, Saido Ntibazonkiza. Kwa hiyo walivyowahi kuwa na quality kama hizo, ulikuwa unaona jinsi gani ambavyo ziwasogeza hasa kwenye hizi tournament za kimataifa, sio? Kuna msimu Yanga ambao walifika robo finali wakatolewa na Mamelodi. Angalia ile squad waliokuwa nayo na wachezaji waliokuwa nayo kwenye hayo maeneo. Mbali na hapo, naona pia of course Mzize atarudi, kwa hiyo naye ataongeza kitu labda kutokea pembeni. Of course ni mshambuliaji wa kati, lakini ana uwezo wa kuchangia sana magoli kutokea pembeni. Kwa kama kunakuwa kuna urejeo wa Mzize, maanake unakuwa na Mzize pembeni, una option ya Pacome bado, una option ya Okello akitokea pembeni, Max pia anaweza kutokea pembeni, kwa wachezaji wanne hao. Labda sasa hapo angalie vizuri mshambuliaji wa kati, either kama wamuamini zaidi Depu, lakini nani huyu Dube anapoteza sana nafasi. Kwa hiyo sasa, na ukija kwenye tournament kubwa, mechi ngumu, unahitaji sana kunufaika na magoli kutoka kwa mchezaji ambaye hiyo ndo kazi yake husika, lakini naye akishakuwa anapoteza nafasi, kwa anakuwa anaweka kwenye matatizo sana. Kwa hiyo nafikiri kwa haraka haraka hapo nimetaja namba 6, nimetaja namba 10, akipata pia mshambuliaji wa kati wa maana labda na fullback. Kwasi naona ni kama na it's not Kwasi, nani Boka, sio Boka, naona msimu wake wa pili, lakini hadevelop kila msimu. Kwa hiyo labda na hiyo position pia anaweza kaiangalia.
Kwa kiwango anachokionyesha Pacome ni kweli labda tunaweza kusema Pacome ameshuka?
Ya Pacome ameshuka sana season hii ukilinganisha na misimu kadhaa iliyopita. Huyu sio Pacome ambaye Young Africans walimzoea na wala sisi tulimzoea. Msimu huu kwake sio mzuri. Nafikiri kuna vitu vingi labda inawezekana huyu mchezaji vinamsumbua msimu huu, injury kwake zimekuwa za mara kwa mara, lakini consistency ya performance yake haijawa kwenye level hiyo. Kuna baadhi ya mechi ameonyesha, mfano mechi ile dhidi ya Mbeya City Yanga aliyoshinda nyingi, alitoa performance nzuri, lakini kwenye game nyingi za kimataifa season hii haja perform kwenye level ambayo inahitajika kwa mchezaji mkubwa kama yeye. Hata mechi nyingi zile za ligi, unajua Pacome hata season iliyopita kwenye zile mechi ngumu za ligi ambazo kweli Yanga walikuwa wanahitaji kitu, Pacome alikuwa ana deliver. Mfano mzuri ni mechi ya mwisho dhidi ya Simba, mechi ambayo iliamua nani awe bingwa. Yeye alifunga na kuassist kwenye ile game. Easily yeye ndo ambaye aliamua ule ubingwa wa ligi uende kwa Young Africans. Kwa misimu kadhaa iliyopita, nafikiri misimu miwili iliyotimia, kuna performance aliiweka ilikuwa kubwa sana. Huwezi kulinganisha na hii performance anayoitoa katika msimu wake wa tatu. Kwa hiyo ukilinganisha msimu wake wa kwanza na msimu wa pili, kwa maana msimu uliopita aliperform better zaidi ya msimu huu. Kwa hiyo kwa mtu ambaye amemwangalia Pacome katika hii misimu yote mitatu toka aje Yanga, msimu huu ndo msimu ambao anaonekana ameperform chini ya kiwango kulinganisha na hiyo misimu miwili ya mwanzo.
Umesikia vitu vingi sana, maoni yako tuachie hapo chini, lakini tembelea pia peji zetu za mitandao ya kijamii pale kwenye Instagram, Facebook na TikTok, tunatumia jina la JR Mtita TV. E bana, KP Autocolor nakukaribisha sana. Kama wewe ni fundi wa magari au mpaka rangi magari, Au pia mmiliki wa gereji kupata rangi bora kwa ajili ya gari ya mteja wako, basi wafikie wao. Lakini kama ni mmiliki wa gari unahitaji rangi OG original nikimaanisha au rangi bora, basi KP Auto Color wanazo na wanapatikana pale Ilala mkabala na Machinga Complex, ambapo pale ukifika utapata rangi aina mbalimbali. Rangi zao zinatoka kampuni ya Advanced Automotive Paint, ambapo pekee tu zinapatikana pale KP Auto Color. Utapata kama NC, Metallic, 2K na rangi nyingine zote na vitu vyote vinavyohusiana na rangi za magari. Una rangi ambayo pengine umeikosa mahala pengine, lakini sample unayo, fika pale wataskani, watakuchanganyia rangi kwa kutumia kompyuta na rangi yako utaipata pale. Tembelea Instagram page yao kupitia @kp_color, @kp_auto_color. Hivyo ndivyo ambavyo wanapatikana kupitia mtandao wa Instagram. Wewe ni fundi wa magari, mpakaji wa rangi za magari au mmiliki wa gereji, unatafuta rangi original zitazokupa matokeo ya kiwango cha juu? KP Auto Color ndio jibu lako. Sisi ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja kutoka kampuni bora kabisa ya Advanced Automotive Paint. Tunazo rangi zote unazohitaji: metallic, 2K, NC, clear, hardener, high gloss, slow na standard tina. Pia tunayo puti, soft, prima, fiber, polish na wax. Zote ni original. KP Auto Color tunachanganya rangi kwa kompyuta. Tunafanya skani ya sample ya rangi yako ili upate rangi sahihi kabisa bila makosa. Tupo Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Kilwa, jirani na Machinga Complex. Na usijali kama upo mkoani, tunapokea oda na tunatuma mikoa yote. Usipoteze muda na rangi feki. Chagua ubora, chagua matokeo, chagua KP Auto Color. Piga simu sasa kwa namba 0714 093999 au 0685 346735. Email kpdiagnosis@gmail.com. KP Auto Color, rangi original, kazi safi, matokeo makubwa.